So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So tuko na nani?
Tito.
Tuko na Tito. Niaje Tito?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko bie.
Bado unaendelea kusoma?
Si ndio?
Unasoma course gani?
Ah. Nafanya electrical engineering.
Oh, electrical engineering. Interesting. So mimi niko na maswali kadhaa hapa based on life. So story yako inaweza saidia mtu yeyote na out of knowledge tu, inaweza saidia knowledge kwa mtu yeyote. So swali yangu ya kwanza ni what are you grateful for in your life?
Kitu ya kwanza ni I'm grateful for that naweza amka asubuhi. Hiyo ni kitu ya kwanza, lazima ukuwe grateful of God. The fact that umeamka, it's another day umepewa. Another thing I'm grateful for, I have a very supportive parents. Yeah, I will come through.
Wana coming through.
Yeah.
Okay, wana coming through aje?
Ukidai anything kama uko ngori nini, are coming through. Hawajai let me to down.
Interesting. Okay, so na biggest fear yako kwa life kwa nini?
My biggest fear. My biggest fear ni kitu moja, like, yaani watu waamke kesho wapate like huko. Bro, we umeenda.
Ona tu kukufa.
Eh,
Kukufa ndo inakuogopesha.
like jana ulikuwa hadi mmegoteana mamori alafu ati nani hayuko, unaona.
Hiyo inakustonga tu mbaya sana.
Mbaya sana.
Mbaya kabisa.
Hadi katikati usiku lazima uamke usikie yenyewe bado niko.
Interesting. Well, okay, so advice gani mtu ashai kupatia yenye ilikujenga, like imekusaidia sana kwa life?
Advice mtu alinijenga ni advice nimejenga mingi, lakini advice moja mi nimejenga yenye nimestick nayo. Usiku unafuata kila raia. Unaona? Kuna zile raia mtu anaweza kuchapia aje tu tufanye hivyo, unaambia azi. Kama unaona iko fiti unaambia azi. Kama iko best mnadunga.
Okay, so far kwa life yako ni unaweza tupatia example ya ni nini msee alikwambia ufanye yenye ilibidi u critical think uka decline, yenye haikuwa inakuninia sana?
Yenyewe ikuwa na work sana.
Yeah.
Mafao mingi zingine labda unapata msichana, unajua like mayouth sana, story na madreni mingi kwa youth. Unapata mayouth, unapata asubuhi mtu ashapiga kinywaji. Bro, ni saa 2. Kwani hujipendi? Si inabidi tu nasema hadi kama ni bidii upige kinywaji lakini ungoje masaa zake jua wake pige kinywaji. Sasa tunaamka unashona mdomo.
Unatu hiyo ndo breakfast yao.
Eh,
Interesting. So dream yako kwa ile life kwa nini?
dream yangu kwa hii life ni ku make something out of the hizo miaka niko chuo. Nitoke nje huku mi pia nikuwe mtu, a bigger picture.
Interesting. So huyu mtu na wewe unafikiria nini yenye utakanga sana kwa life, like kuko huyo mtu?
Kwa mtu lazima mtu anzie, lazima uanzie chini, lazima umake progress steps by step. Lakini lazima uweke Mungu mbele juu. Bila God huwezi kuwa mtu mnataka.
Interesting. So university venye ulikuja huku ulikuwa na expectations gani zenye ulikuja huku ukafika ulikuwa una expect nini na nini, alafu kufika ukapata kumbe hakuna kitu yoyote kaa hiyo?
Mimi kitu nilikuwa na expect ni ile somo nilisikianga sijui campus kuna zile ugali za 7 bob.
Ugali ya 7 bob.
Sijui hadi 7 bob ukikula full meal the whole day. Huko watu wanainama, bro. Hiyo ni disappointment wala. Hadi unajua sahii kuna wasi wako high school unaambiwa, "Hey, buda, campus ukiwa na 12 bob umekula meal nzima. The whole day uko set."
Ulikuwa unasomea wapi Mungu? Ulikuwa unasomea wapi?
Kwani hukusikia hizi story?
Hiyo naweza kusikia 7 bob. 7 bob naweza kupata. 7 bob sikupata.
At 7, ai, 7 bob mpata chai na mandazi nne.
Sikupata.
Unashangaa kwani mimi naishi nchi gani? Ah,
Na sahi situation ya sahi iko aje?
sahii sahii na economy na saa zingine unapata msapata msa ameng'aria lakini kuinama ameinama huwezi amini.
Interesting. Well, okay, so Kuna swali tu ingine ya una feel about dating campus.
Dating in campus.
Yeah.
Unajua hiyo like majority ya wasee like huenda kampo, kuna wale wasee wameenda kukimbiza body count, hiyo iko. Tuseme like campus ni depend pia venye msee like msee vile msee hujibeba. Tuseme kuna unaweza enda kampo uamue kudate na upate partner wako vizuri mmekaa, plus kuna watu wengine naye naturally yali alikuwa ile mindset, ah, mimi siwezi date. Ah, mimi ni kutembeza. Lazima niwachambue. Na nachambua.
Watu wanachambuana kuchambuana.
Nachambua, kuchambua pia unachambua tu vizuri vizuri. Usiaji ikifika siku fulani umetuwekea hoteli tukuchangie. Tuchangie nini bro? Si ulikuwa unachambua. Chambua ya RV sasa.
Well, okay, so swali ingine ni, so umetuambia ulikuwa unasoma ndo unataka au ushamaliza campus ukuwe huyo msee mwenye utakuwa vizuri. So along saa tuseme saa sisi wenye tunakujua, una feel ni nini tunaweza fanya sahi at the moment yenye itakusaidia towards you kufika hiyo point yenye unataka kufika in life? Like tunaweza kuencourage aje?
Kitu msee anaweza encourage. Sasa ati unapatana mimi pale nimebeba, nimepatana mimi pale naenda daro, alafu naambia budo naenda daro. Wewe tuishie. Hizo ni vitu kuishia, tutaishia weekend. Sasa acha niingie daro, unaona? Sasa niingie daro nifanye hizo vitu. Au weekend nitakam through, tutaishia mahali unadai.
Oh, so mtu anafaa kujua kuna time ya masomo na kuna time ya sherehe.
Kuna time ya masomo na kuna
Sasa masomo anafaa kusaidia tunaenda hivyo
anafaa kukuacha uende shughuli zako za masomo.
kufanya hizo ma assignments.
Si ndio? Sasa anakuja na kukuta unafanya assignment, anakuambia, unafanya assignment. Uko campus unafanya assignment. Ai.
Mhm. Interesting.
Unaona?
So swali ya mwisho ni ungepatiana advice gani kwa, so kwa hii segment napatiana situation mbili. Kuna wenye wako chini yako kwa miaka na kuna wenye wako juu yako kwa miaka, na depending on the generational sasa venye kuko, kuna venye kuna mashift shift. So ni advice gani unaweza patia mtu ako chini yako?
Sasa chini yangu. Mimi naweza mwambia tu be you, unaona? Hiyo miaka huko be you. Usijaribu kuwa mtu mwingine. Mtu like unajua labda si ma youth. Unataka wewe ni youth lakini unataka kuwa politician. Like unataka kulive kama politician fulani lakini wewe ni youth. Always manage your standard.
Na advice unaweza patia watu wazee wenye wamekushinda kimiaka?
Wazee. Mimi siwezi advice mzee. Ati sasa niende nikae chini niambie budangu unajua hivi ni hivi. Ati ile kitu ulinunua itabidi umeuza ununue nyingine. Utashangaa. Hapo kwa wazee ule kwa mzee na usi advice wazee.
Mhm. Interesting. And sawa. Asante man.
Wazi.
Shukran. Peace.